Akamdakua mtoto mmoja, akakimbia naye kuelekea kusini mahali barabara iliyoko pale katikati, akakimbilia huku kwenye miwa.
Kwa kweli ndugu wananchi, kitendo hichi kinatusikitisha, kinatuumiza sisi kama wanawake, kinatuumiza sisi ambao tumezaa watoto. Watoto wetu hao tunawazaa, inakuwa ni laana kwetu badala mibaraka.
Kwa sababu hilo ni mtoto mdogo, ukimwangalia labda ukimkadiria umri wake ni miaka 7. Mtu ukijiuliza kwa akili ya kawaida, huyu mtoto ana umri wa miaka 7, wewe ulikuwa na ugomvi gani naye? Ulikuwa na ugomvi gani naye? Ulikuwa una bifu gani naye mpaka unamfanyia kitendo cha kinyama kama kile? Mtoto umemkata kichwa, yani umemchinja, umekata, umetenganisha kichwa na kiwiliwili. Yani ni tukio moja la ajabu sana.
Hapa matukio sio la mara ya kwanza, zaidi ya mara ya tatu, ya nne, ya tano inaendelea. Sasa kesho ni huyu, kesho yake ni nani? Kama viongozi tunaye serikali, naomba ituangalie. Mama tufikirie, mama yetu mpendwa, rais.
Hapa na ripoti ni kijiji cha Mapea, kata ya Magugu, Babati, Manyara. Nyuma yangu naona ni mamia ya wananchi wamejitokeza hapa mara baada ya taarifa ya kusikitisha ya mtoto anayedhaniwa kuwa na umri wa miaka 6 mpaka 7 ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa chekechea katika shule ya msingi Mapea na alikwenda shuleni vizuri. Sasa wakati anarudi kutoka shuleni akiwa na wanafunzi wenzake, wakati akiwa njiani walikutana na mwanaume mmoja akawaambia kwamba twendeni nikawachumie matunda, ndipo akambeba mtoto yule na kuondoka naye katika mapori, na baadaye wale watoto wenzake walienda kutoa taarifa nyumbani kilichomkuta mwenzao kwamba aliondoka na mtu na kuelekea katika mapori. Ndipo wananchi wakaanza kufanya msako pale ambapo alipita ama pale ambapo inadaiwa alipita mtu yule pamoja na mwanafunzi yule, lakini walikuta mwili wa mtoto katika maji ukiwa unaelea na tayari akiwa amekwisha kuchinjwa. Tumefika hapa kuzungumza na wananchi, lakini pia hata uongozi wa kijiji hiki. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo, na ripoti kutoka hapa Mapea, Babati, Manyara. Anaitwa Charles.
Kwa jina langu mimi naitwa Neolina Matias, natoka kijiji cha Mapea A. Kwa kweli ndugu wananchi, kitendo hichi kinatusikitisha, kinatuumiza sisi kama wanawake, kinatuumiza sisi ambao tumezaa watoto. Watoto wetu hao tunawazaa, inakuwa ni laana kwetu badala mibaraka. Ni kwa nini? Kwa nini tusijiulize watoto wetu tunawalea? Watoto wanakuwa wakubwa, wanawabaka wadogo zao, wanawaua wadogo zao, wanabaka wa mama zao. Sasa hivi sio mtoto wa kike wala wa kiume. Wanalawitiwa watoto wetu wa kiume, wanalawitiwa watoto wetu wa kike. Mama haendi shambani. Kama mimi hapa saa hizi naenda shambani sehemu fulani ya Mikocheni. Kila wakati watu wanafukuzwa, kila wakati watu wanabakwa. Ni juzi tu mwanamke amebakwa, ni juzi amenyang'anywa simu. Tutaelekea wapi? Hii serikali yetu haituangalii kabisa, naona inafanya mzaha katika lizi hizi za wawekezaji wetu. Kwa sababu ingekuwa ni miwa hapa imevunjwa, tayari huyu mhalifu angeshakamatwa. Lakini kwa sababu ni binadamu, hivi ni imagine kiasi gani kwamba mtoto anatolewa barabara ile analetwa mpaka huku korongoni. Huyu mlinzi yuko wapi? Kwa nini tusijiulize kwamba hapa kuna kitu ndani ya kitu? Tusikubali jamani, mimi naombeni kwa pamoja. Tubebane, tushirikiane. Kwanza huyu mwekezaji yuko wapi mpaka saa hizi? Kitendo kama hichi kinatokea, mwekezaji hayupo. Wale walinzi wake hatuwaoni na ni shamba lake. Ni kwa sababu gani aise? Ni kwa sababu gani? Kwa nini wananchi kwanza tungemtafuta kwanza huyu mlinzi wa msimamizi wa shamba na tukampata tajiri wa huyu shamba. Angepatikana atueleze. Kwanza ni walinzi wake atuitie wako wangapi na wako wapi wengine? Atakapokosekana tutajua ni mhalifu wake. Kwa kweli tusikubali. Mimi ningeomba wananchi wa Mapea, saizi tungeenda hapo kwa Odelda, tutapata majibu leo leo. Si ajabu ni mlinzi wake wa mashamba. Hivi shamba linalindwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, miwa zinalindwa, hamna anayekamatwa hata siku moja kwa ajili ya kubaka mtoto wala kuua mtoto. Kwa nini anakamatwa kwa ajili ya mua? Mua, kwa nini mtu anakamatwa? Kwa nini mtu mhalifu asikamatwe kwa ajili ya kuua watoto? Pori halipaliliwi, pori halifanyiwi kazi lolote yoyote. Ukienda huku kwa Mario kule, kwa nani kule mbele, kwa Wela ndio machaka kabisa. Hivi tutatembea kweli? Hatutafanya kazi, tutakaa kulinda watoto. Mama anaenda kutafuta riziki, asubuhi utampeleka mtoto shuleni, saa 5 utaenda kumchukua, jioni utaenda kumchukua tena. Haiwezekani, maana hatuna mtoto mmoja shuleni. Kwa kweli tubadilike.
Mimi naitwa Emmanuel Jacob, ni mkazi wa kijiji cha Mapea. Mimi kwa ujumla nimeguswa na tukio hili. Yaani mimi kwa ujumla nimeguswa na tukio hili, ni tukio moja zito sana. Yaani ni tukio ambalo kwa jamii, kwa mtu aliyofanya tukio hili hafai kwanza kuishi na jamii. Ni tukio ambalo lilaumiza watu kwa ujumla. Na tukio hili kwenye eneo hili sio mara ya kwanza kutokea. Hii tukio limetokea kama zaidi ya mara tatu kama sikosei.
Matukio kama haya na aina hii yanafanana. Lakini leo tukio lililotokea mimi naweza nikasema ni ya kinyama zaidi. Kwa sababu hilo ni mtoto mdogo, ukimwangalia labda ukimkadiria umri wake ni miaka 7. Mtu ukijiuliza kwa akili ya kawaida, huyu mtoto ana umri wa miaka 7. Wewe ulikuwa na ugomvi gani naye? Ulikuwa na ugomvi gani naye? Ulikuwa una bifu gani naye mpaka unamfanyia kitendo cha kinyama kama kile? Mtoto umemkata kichwa, yani umemchinja, umekata, umetenganisha kichwa na kiwiliwili. Yani ni tukio moja la ajabu sana. Alafu cha kingine mimi ningeiomba serikali, kwa sababu serikali ni serikali, mimi naamini ni sikivu, inatusikia kilio chetu. Mimi ningeiomba serikali ituchunguze na huyu mwekezaji wetu. Mwekezaji angechunguzwa kwa sababu matukio haya matatu mimi niliyozungumzia tangia yafanyike, mwekezaji hatujawahi kumuona kwenye eneo la tukio. Alafu ukiangalia kwenye maeneo yake kuna ulinzi. Yaani kuna walinzi wa mchana na kuna walinzi wa usiku kama sikosei. Hasa kama matukio kama haya yanatokea, alafu mwekezaji hayupo, msimamizi wa shamba hayupo, haonekani kwenye eneo la tukio. Je, sisi kama jamii tunaishi naye vipi huyu mwekezaji? Serikali tunaiomba itusaidie kuhusiana na huyu mwekezaji. La sivyo, kama haiwezi kutusaidia serikali, sisi kama wananchi tumechoshwa na matukio haya, tutakuja kufanya maamuzi sisi mengine. Kwa hiyo tunaiomba jeshi la polisi, naamini liko hapa, inasikia kilio chetu, watufikishie salamu yetu, watufanyie watu wamkamate mwekezaji, wamchunguze kuhusiana na matukio haya. Yaani hapa kuna biashara mbalimbali zinafanyika, watu wanachemsha gongo huku, ni madawa kulevya yale. Wale watu wanachemsha madawa wanachemsha gongo huku, nayo pia ni wahusika wa haya matukio. Kwa nini serikali inawafumbia macho hawa watu? Kwa nini siwachukulia hatua? Ndugu waandishi wa habari, mimi na waombeni mtusaidie, kilio chetu kifikisheni hata kwa mkuu wa mkoa kuhusiana na hili. Tumeumia vya kutosha sana.
Naitwa Wilfred Elias Kitundu, ni mkazi wa Mapea, mzaliwa wa Mapea, mlimaji wa Kinyume. Mimi mnamo saa 8 nilipata taarifa kuna watu wanalia eneo la Kinyume nalolima mpunga. Baba wa mtoto ni jirani na shamba langu. Nilipotoka ng'ambo nikaambiwa kuna mtoto wa huyu baba amepotea. Ndio tukatoka pale tukajibika kufika paka sehemu hili la kutafuta mtoto. Tukaambiwa mtoto ameingizwa kule kwenye miwa, kwenye mianzi, mwenyekiti alivyoeleza. Akapita kumwambia kwamba anataka kuja kuwachumia nini zambarau. Baada ya kufika tukafuata hii pori mpaka tukafika hapa, tukawakuta viongozi wameshafika, mwenyekiti wakasema mtoto yuko hapa. Ila kinyama kama hichi kinachotendeka, naiomba serikali iangalie na wawekezaji wa hawa Wahindi ambao wako hapa kwetu. Kuna walinzi wengi tegemezi, walinzi wengi sana. Serikali inaangalia na inatuona sisi watoto wetu wananyanyasika, na hata sisi tunanyanyasika. Watoto wanatoka shuleni kule ni pori yote. Wawekezaji wanawekeza pori tu, hawalimi. Na isitoshe kuna walinzi wa kutosha. Hao walinzi wanatambua kabisa baya na zuri. Huyu mtu niambie paka anapaswa kwenye hiyo pori yote. Mwekezaji amefuga miti, amefuga pori, halimi, maeneo analima ni baadhi, ni machache. Ni hatari kwa hatarishi kwa watoto wetu, na hata sisi wakina baba tukichelewa shambani, wakina mama wanabakwa. Sio tukio la kwanza hili. Wakina mama waendi shambani bila mwanaume, wanapata mashaka. Maana wawekezaji wamefuga miti tu. Yaani hata ingekuwa kuna uwezekano waruhusu hata wafugaji wachungie hizi pori ziishe. Wangekuwa wanachungia humu hii pori, huyu mtu sangitafuta mbinu mbadala ya kutafuta mauaji kama ya kikatili kama namna hii, anatumiza akili. Ndugu wananchi, kwa kweli mimi binafsi na wananchi wote binafsi la wakera, hii ni kero. Na ni kero na ni kero. Tukio sio la kwanza. Kuna kijana anaitwa hapa juzi tulimuokota mwezi wa 10 Kisima, na kuna mwingine tena mwingine tena hapa. Matukio sio la mara ya kwanza, zaidi ya mara ya 3 ya 4 ya 5 yanaendelea. Sasa kesho ni huyu, kesho yake ni nani? Kama viongozi tunaye serikali, naomba ituangalie. Mama tufikirie, mama yetu mpendwa rais, tuangalie. Tupo uongozi ambaye unaweza kutushikilia roho zetu katika utafutaji wetu. Ni watabu matindi gani? Tunaenda usiku na tunarudi usiku na tunarudi jioni mengi, na watoto wetu wanapata mahitaji kwenda kusoma kulingana na kilimo kipo huku.
Kwa majina naitwa Mwenyekiti Philemon Jackson Mbogo, mwenyekiti wa kijiji cha Mapea. Nilipigiwa simu na mwananchi wangu wa kitongoji cha Msimbazi wanaishi eneo la Kinyume kuwa kuna watoto wa chekechea walitoka shuleni kupita, kuna daraja moja hapo la miti, kuna mianzi. Watoto walikuwa kama 8. Mmoja mtu akajitokeza akawaambia kwamba twendeni huku nikawachumie madhambarau.
Baadaye watoto wakawa wamemsikiliza huyo mtu. Basi wakati watoto wanaongea nao, akamdakua mtoto mmoja, akakimbia naye kuelekea kusini mahali barabara iliyoko pale katikati, akakimbilia huku kwenye miwa. Basi mimi wakaniambia, mwenyekiti, tunaomba uwaite wananchi tuje tumsakanye huyu mtu kwa sababu amekimbia na mtoto wa chekechea na ni mdogo na ni wa shule ya msingi. Basi mimi nikatoa pikipiki yangu hapo, nikakimbia mimi mwenyewe, nikaja nikawakuta, nikawaambia ilikuwa ni wapi, wakaonyesha. Basi tukaanza kumtafuta, tukasambaa pamoja na wananchi.
Waliokuwa wanakuonyesha ni kina nani?
Kuna baba wa mzazi pamoja na baba mwingine ambaye watoto wao walikuwa na huyu mtoto ambaye ni majirani.
Wenyewe kwa mujibu wa taarifa, wenyewe walikuwa taarifa na nani?
Wao walipewa taarifa na watoto wao baada ya watoto kufika nyumbani. Akasema mwenzetu kufika pale kwenye mianzi darajani pale amedakuliwa na mtu, kakimbia naye kaelekea huku magharibi. Ndio wenyewe sasa wakachukua hatua ya kufuatilia.
Ilikuwa ni majira saa ngapi mwenyekiti?
Ilikuwa kwenye muda kama saa 7 hivi na ya mchana.
Mtoto muendelea.
Basi wakati tunamtafuta, kwa sababu watu walikuwa wamesambaa, basi huyo jirani ambaye alikuwa na baba wa mtoto wakanipigia simu, mwenyekiti, tumeshaona huku. Nikamwambia mmeshampata mtoto? Akaniambia tumeona damu pembeni ya korongo na mtoto tukiangalia tunamuona yuko ndani ya maji. Huyu mtoto viashiria vinaonyesha kwamba kauawa. Basi mimi mwenyewe nikatoka hapa nikaja paka hapa kwenye tukio, nikaangalia, kweli nilikuta damu, na kuangalia ndani ya maji nikamuona mtoto akiwa amevalia na nguo zake za shule za chekechea. Maaskari baada ya kuja, kweli mwili tumeutoa, mtoto tumeona amechinjwa, amekata shingo, imetenganishwa na mwili wake. Mwili kichwa peke yake na mwili peke yake. Kwa hiyo ni jambo la kusononesha. Na mtoto ndio kama mnapomuona yuko pembeni hapo korongo. Kwa kweli ili tukio limesononesha sana, sababu mtoto ni mdogo, hana hatia yoyote. Sijui huyu mtu alikuwa na makusudi gani na huyu mtoto. Kwa kweli inasononesha.